Elimu bila maadili haijakamilika. Maadili ndiyo yanayojenga utu, heshima na mshikamano wa kijamii. Serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba elimu inakuza maarifa na ujuzi sambamba na malezi yaliyoimarika na kuimarisha tabia bora na maendeleo ya kizalendo kwa vijana wetu. Natambua kazi ambayo inafanywa na taasisi za kidini, BAKWATA ikiwemo, katika kuunga mkono malezi ya watoto na vijana. Ushirikiano huu unalenga kuwajengea nidhamu, heshima, uadilifu wa moyo na moyo wa kufanya kazi kwa bidii, huku akidumisha mshikamano wa kitaifa na wa kijamii. Urasimishaji wa masomo ya dini katika tathmini ya maendeleo ya elimu kwa wanafunzi ni hatua muhimu sana ya kielimu, hasa katika kulea watoto wetu kutoka ngazi ya elimu ya msingi. Tunapotia shime ujenzi wa shule zinazotoa elimu hii ya maadili kwa vijana wadogo, maana yake tunatoa nafasi kwa taasisi za dini kuendelea kutoa elimu na kuwasihi watoto wetu kwenye malezi, mbali ya majukwaa ya kwenye misikiti yetu, lakini pia kupitia shule zetu. Kwa miaka mingi sasa tumeshuhudia taifa letu likiwa na mmomonyoko wa maadili yetu, lakini taasisi za dini zimesimama imara katika kusaidia kuimarisha misingi ya utu, maadili, imani na hatimaye kujenga taifa lenye mshikamano na raia wenye uadilifu, raia wachapakazi na wenye uono wa maendeleo ya taifa letu kwa maslahi ya taifa letu.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.